Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Taarifa ya Mtanzania ambaye amefariki Miami, Marekani, ambapo mwili wa Abraham Mgowano mwenye umri wa miaka 35 ambaye 7 News ya Marekani imeripoti kuwa ni Mtanzania, mwili wake umekutwa ukielea kwenye mto Miami katika jimbo la Florida nchini Marekani, ikiwa ni baada ya mwanaume huyo kuripotiwa kuanguka kutoka kwenye boti na hatimaye familia yake imefunguka utaratibu wa mazishi, lakini pia mwili huo kusafirishwa kuja Tanzania. Taarifa ya polisi imeeleza kuwa polisi walipokea simu ya mtu kutoka eneo la tukio akisema ameona mwili ukiwa unaelea mtoni siku ya Jumanne ya tarehe 27 mwezi wa pili, ikiwa ni siku tatu toka Mgowano aripotiwe kuanguka kutoka kwenye boti siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku. Imeelezwa kuwa siku ya tukio Mgowano alikuwa na watu wengine 13 kwenye boti hiyo akiwemo anayeendesha, ambapo muda mfupi tu baada ya kupokea taarifa za kuanguka kwake vikosi vya uokoaji vikiwemo vya polisi, vikosi vya ulinzi wa pwani na wazamiaji walianza kumsaka lakini hawakufanikiwa. Na taarifa ya polisi imesema Mgowano alikwenda Miami kwa ajili ya kutalii akitokea mji wa Berkeley uliopo kaskazini mwa jimbo la California, ambapo akaunti zake za mitandao ya kijamii zimeonyesha kuwa alikuwa akifanya kazi kama injinia katika kampuni ya Google, yani software engineer. Na kama nilivyokuambia, familia imefunguka. Familia ya Mtanzania Abraham Mgowano aliyefariki dunia kwa kuanguka kutoka kwenye boti iliyodaiwa ikifanya safari katika mto Miami nchini Marekani imesema taratibu za maziko zinaendelea na mwili wa ndugu yao utarejeshwa nyumbani hivi karibuni. Mpango wa kurudisha mwili wake Tanzania unaendelea. Tunatarajia itachukua kati ya siku 10 hadi 15 kuanzia leo. Alexander Mgowano, kaka wa marehemu, ameweza kuzungumza hayo. Lakini kaka wa marehemu amesema kwamba mdogo wake huyo amekuwa Marekani tangu Septemba 2010 alipojiunga na chuo kikuu cha Stanford na alianza kufanya kazi Google mwaka 2014 baada ya kumaliza shahada yake ya kwanza. Mwili wa Mgowano mwenye umri wa miaka 35 aliyekuwa akifanya kazi kampuni ya Google kama mhandisi wa program ulipatikana Jumanne baada ya kupotea tangu alipoanguka kutoka kwenye boti hiyo yenye urefu wa futi 44 Jumamosi ya wiki iliyopita. Mwili wa Mgowano ulipatikana mwishoni mwa wiki ukielea majini na polisi wamethibitisha. Lakini kwa mujibu wa maofisa wa tume ya kuhifadhi samaki na wanyamapori ya Florida, Mgowano alianguka kutoka kwenye boti yenye urefu wa futi 44 karibu na hifadhi ya Lummus kwenye kitalu namba 400 katika eneo la kaskazini mwa mto huo. Mengi na taarifa zaidi tutaendelea kukujuza, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.